Mzee wa Element,
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
kama kawaida shughuli ndo leo bwana.
Kama shughuli yetu hii ni shughuli yetu ambayo sisi tunahamu sana na ndugu zetu hawa ni watu majeuri sana, umeelewa? Wanaamini sisi tumetolewa ligi ya mabingwa kwamba timu yetu ni mbovu sana. Unajua mtu akishakuwa anaamini kwamba yeye kwamba Yanga ametolewa ligi ya mabingwa inamaanisha kwamba timu yetu ni mbovu. Unajua sisi tumetolewa ligi ya mabingwa sio kwamba timu yetu ni mbovu. Tumecheza mpira mwingi sana isipokuwa bahati haikuwa upande wetu. Lakini sasa huyu jeuri anaongea maneno ya dharau sana. Sasa leo ndo nataka tuende tukamuonyeshe kwamba jinsi gani sisi tuna hasira na yeye. Tuna hasira na Simba Sports Club, tuna hasira na yule kocha wao ambaye siku mbili tatu alikuwa kwao Tanga, ameenda kufanya mambo ambayo anajua yeye. Huyu ni kocha ambaye habadili jinsi. Jinsi yake moja, na naomba TFF walizingatie hili swala. Kwa nini huyu kocha habadili nguo? Kila siku anavaa jinsi moja. Kila siku anavaa jinsi hiyo hiyo moja. Tuna mashaka na huyu kocha wao.
Kwa hiyo wewe unadhani ile jinsi na nini?
Ile jinsi kuna kitu kipo. Kwa nini abadili jinsi? Kila mechi anavaa jinsi moja. Na ndugu yangu anapokuwa pale kwenye dressing room pale, anapokuwa na ile jinsi yake, mikono waga muda wote anaweka hivi. Sasa leo tunataka tumwambie kabisa Juma Mgunda, jinsi hiyo ambayo wewe ubadili na hiyo mikono yako ambayo unaikaga humo mfukoni, leo tunataka tuje kuonyesha kwamba jinsi gani sisi tumejipanga kila aina, kuanzia humo ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ndugu yangu nikwambie tu, Simba humo anakufa goli 2, na kama unabisha mechi ikisha, naomba unitafute mzee wa Element, nitakuwa pale nje ya uwanja.
Jana Mgunda ameahidi kwamba boli litatembea.
Simba anakufa goli 2. Ndio maana nikakwambia kabisa huyu ni kocha ambaye habadili nguo. Kila siku anavaa nguo moja, na siku mbili nyuma alikuwa kwao Tanga. Anaamini hivyo kwamba boli litatembea kwa sababu tayari ashaenda kudanganywa anakokujua yeye. Ila mimi na sisi tuna hasira na huyo Mgunda, tuna hasira na hii Simba. Unajua jeuri dawa yake ni kumpatia dawa ambayo yeye itakuwa anafanya hawezi kuongea sana. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie tu, huyo Mgunda akasema boli litatembea, ila mimi naamini mashabiki wa Yanga, njoeni ambao mko nyumbani, bado muda unaruhusu, unaweza kupata tiketi na kuingia ndani. Njoeni kwa wingi sana. Hii ni mechi ambayo sisi kama wazee wa Njiwa tunaongea kwamba hii mechi sisi tumeshaimaliza. Kwa hiyo tunaomba tu mashabiki wa Yanga njoeni, hatuwezi kuwaangusha. Hii mechi tushapata. Hii mechi imeshaisha. Ni swala la kwenda kukamilisha ratiba tu, muda ambao unafuata.
Hamna mashaka na Mgunda ambaye aliwasumbua kwenye kombe la FA finali pale Arusha.
Kwanza Mgunda tuna hasira naye sana. Ingawa tumempiga hapo kwenye fainali na tumempiga tena kwenye ligi akiwa na timu yake ya Coast kwenye mechi ya kwanza. Huyu alishawahi sisi kutuharibia rekodi kwenye msimu fulani ambao ndugu zetu waliweza kupata ubingwa wa matatizo wa eneo ule wa nibebe nibebe. Hao walituharibia sisi rekodi, tuliweza kupoteza mechi pale Mkwakwani. Nakumbuka mchezaji wao Mdasili alitufunga goli la pili. Kwa hiyo bwana bado sisi tuna hasira naye sana. Tuna hasira naye. Mgunda, kocha ambaye habadili suruali, sisi bado tuna hasira na wewe. Na nawaambia mashabiki wa Yanga, tujae kwa wingi hapa, tuje kuwazomea hawa. Najua hawa wanakuja na matokeo yao wakiamini sisi tumepoteza kwenye ligi ya mabingwa, lakini kosi chetu si kizuri sana. Tunakuja kuiamua. Simba ni kibonde wetu ambaye kila mchezo tunaokutana nao wanaamua wachezaji wa kawaida, akina Zawadi Mauya, akina Mo Banka alishawahi kuamua kwenye michezo kama hii, na leo naamini hivyo wachezaji tu ambao huwezi kuwafikiria wewe ndio wanakuja kuamua hii mechi.
Nasreddine Nabi inaonekana kama yuko matatani hivi. Inaelezwa hiki ndio kibarua chake cha mwisho. Kama atashindwa leo, basi shughuli imekwisha kwake.
Na hilo ni swala ambalo nalisikia hata mimi sina uhakika nalo. Unajua nchi yetu propaganda ziko nyingi sana. Hajatokea rais wa Yanga kusema kwamba nampa Nasreddine Nabi mechi moja, hamna, au ni maneno tu.
Hili lisemwalo ulipo.
Ni kweli kabisa. Hata sisi juzi tulikuwepo hapo, huyu tunamzomea kocha wa Azam na tunaona kocha wa Azam kaondoka. Kwa hiyo kinachozungumzwa na watu waga kinakuwa hivyo, lakini si kipaumbele sana. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie tu, Nabi bado tupo naye na naamini hapa mechi ya leo Nabi hawezi kupoteza hii mechi. Hii ni mechi ambayo Nabi anaweza akajisafisha kwa yale ambayo yametokea nyuma. Kwa hiyo tu ndugu yangu nikwambie, Nabi bado tupo naye, hata kama akipoteza sisi kama mashabiki bado tuna imani na Nabi. Ni hilo tu.
Amofi kumkosa Bernard Morrison ambaye kwenye mechi iliyopita aliingia kipindi cha pili na kubadilisha matokeo.
Yanga ina kikosi kikubwa sana. Sisi tumepata matokeo huko nyuma, Bernard Morrison akiwa bado hajaja kwenye kikosi chetu, akiwa yuko upande wa pili, na tumechukua ubingwa. Kuna Tuisila, kuna Jesus Moloko, huku wachezaji bado wapo wengi, akina Faridi Musa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza akatuamulia sisi matokeo yoyote. Kwa hiyo kukosa Bernard Morrison sisi kukosa matokeo kwenye mechi ya leo.
Naamini kwamba wachezaji waliokuwepo watajituma na tutaweza kupata matokeo bila kuwepo Bernard Morrison.
Nadhani kikosi kipi ambacho Nabi anapaswa kuanza nacho?
Kiukweli mwalimu ndo anajua, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapoongea line up bado haijatoka, hakuna aliyechungulia. Mimi naamini mwalimu mwenyewe anajua jinsi gani amejiandaa na kikosi atakachokipanga. Sisi wana Yanga tunakipokea kwa dua moja.
Shukrani sana.
Hamna taabu ndugu yangu.